Kama ambavyo nilikwambia, tupo kwenye kupima uzito pamoja na face off kuelekea ngumi damu ya siku ya kesho tarehe 25 kwa siku ya Jumamosi. Nilizungumza kwamba kwenye kupima uzito siku zote na face off lazima kuna mmoja atokee, lazima mwingine atokee, kuna mbinu fulani viwaga zinachezwa na mwingine anaweza asitokee kwenye kupima uzito. Ndio kitu ambacho kimetokea leo hii. COY MZUNGU amefika hapa, lakini mkali wenu hajatokea. Coy, kwema?
Kwangu sio kwema sana kwa sababu yani unajua bwana, vijana wanajigamba sana, maneno mengi sana. Mtandaoni ni rahisi kuongea, lakini ikija kwenye live ni issue. Unaweza ukawa unaongea sana, siku ikifika siku ya tukio huonekani. Ni kama huyu ngedere ambaye alikuwa anapiga makelele Instagram, leo haonekani. Yani very stupid. Very stupid. Discouraging. Yani wasted our time kufanya mazoezi na nini kuna nini, lakini mwisho wa siku leo hajatokea kwenye kupima uzito. Sasa ina maana, ina mantiki gani?
Lakini kutokea leo inawezekana kesho akatokea. Vipi kama ameenda kujipanga zaidi kwa ajili ya kesho?
Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona mawingu fulani hivi unajua kabisa mvua inakuja. Sasa ukishaona mtu anakimbia kwenye kupima uzito, jambo ambalo sio kumpiga, yani kupima uzito sio kumpiga. Leo kwenye kupigana inaweza ikawa changamoto zaidi. Inaweza kushangaa tumemsubiri kwenye kupigana zaidi ya alivyokuja alivyotokea kwenye kupima uzito. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ni ashiria, ishara ya kwanza kwamba kaogopa, yani ni muoga. Sijawahi kuona. Nasema tena, huyu ngedere alikuwa anaongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo kwenye kupima uzito haonekani, kwenye pambano haiwezekani akatokea na uhakika huo.
Wewe hii kuna namna yote imekushusha morali yako kwa siku ya kesho?
Kwa sababu niko ready mimi kupigana, haijanishusha morali ya kupigana. Imenikata tu ile mood ya kwamba vile maneno vyake vyote vimekuja kukomea kwenye vitu vidogo sana. Kwa mwisho wa siku naamini kama atafika kesho atakuja. I'm ready. Na ndo I'm ready, ndio kitu ambacho nilikuwa nafanyia mazoezi.
Kama atakuja kesho you are ready. Ratiba yako ya leo ikoje?
Mimi ni kupumzika tu leo. Just relaxing, enjoying life. Alafu mimi ngoja nikwambie najiandaa na show mimi tarehe 3. Kwa yani siwezi kutumia nguvu nyingi na bidii nyingi kuonesha kwamba natakiwa kupambana mkali wenu. Ndio maana unaona nime relax, nime chill out. Mwisho wa siku naamini kabisa pambano la kesho sio gumu kwangu. Mi pambano gumu ni kuchekesha watu, sio kumpiga mkali wenu.
Pambano huu wako wewe na mkali wenu baada ya kumalizika sasa kwa pambano, aidha wewe ukaondoka na ushindi au mkali wenu akaondoka na ushindi, inaweza kaleta taswira gani kwenye comedy?
Unaweza ukarudia swali lako kwa sababu ukaondoa hiyo mkali wenu kuondoka na ushindi. Yaani niulize swali, ondoa hiyo mkali wenu kuondoka na ushindi kwa sababu hawezi kushinda hata kwa bahati mbaya. Yaani habari ya mkali wenu kuondoka na ushindi haipo kwenye swali. Tuseme nimeondoka na ushindi. Taswira iliyopo ni kwamba tutaendelea kufanya vile vitu ambavyo tutavifanya, lakini pia tutaendelea kufanya katika heshima fulani hivi. Hata makomedian wengine watakuwa wanajichunga maneno wanayoongea kwa mtu. Kwamba aisee, naongea na mtu ambaye najua kabisa siku akitaka pambana na mimi atanipiga. Kwa hiyo una limit. Na tunatengeneza tu speed governor, tuna govern vile vijineno neno. Unajua makomedian wanaongea sana kwenye mitandao, wanatukana sana, wanaongea sana. Kwa kugovern zile speed inabidi utengeneze mazingira ya kwamba kuna discipline fulani inaonekana. Ili mtu anapoongea anajua kabisa mwisho wa siku nisije nikatakiwa kuprove maneno yangu nikashindwa.
Unajua kwenye michezo hasa kwa sisi wa Tanzania, yani Waswahili, tuna uswahili wetu ambao kuna mambo yetu yale ambayo tunakuwaga tunayafanya pale unapoenda kupambana na mtu. Kuna namna, kuna mila na desturi zozote umezifanya?
Nadhani mkali wenu ndo alienda kuloga kwa sababu mpaka sasa hivi hajafika. Unajua alikuwa wapi? Alienda Arusha.
Alienda Arusha.
Sasa wewe mtu ambaye anajua pambano ni kesho anaenda Arusha kufanya nini?
Alafu safari ya ghafla. Kuna walakini.
Mi bwana, alafu bahati nzuri au mbaya, hata aroge vipi, amna mchawi anaweza kufanya ngumi yako ikawa na uzito au ngumi yako ikawa nzuri. Atakulia tu hela yako. Mwisho wa siku mazoezi yako, bidii yako huko nyuma ndio ilikuwa inaonyesha wewe umejiandaa vipi. Kwa mwisho wa siku hata akifanya hivyo, I don't care, I don't care.
Kwa tunazika au tunasafirisha?
Sasa mkali wenu tatizo ana mababa wengi. Ana baba mwingine Arusha, mwingine Mtwara. Sasa wataangalia wanazikia hapa wote au wote mababa zake watakuja hapa.
Basi sawa, shukrani sana.
Haina no.
Kila la heri. Tunazika au tunasafirisha? COY MZUNGU amelijibu kwamba mkali wenu ana mababa wengi. Tutakutana kesho kwenye Ngumi Damu. Tunazika au tunasafirisha?